Mtazamaji, tuliondoka jijini Dar es Salaam na treni ya umeme ya Ordinary majira ya saa 3:30 na tumefika Dodoma majira ya saa 7 na dakika 18. Huo ni mwendo wa takriban masaa 3 na dakika 40. Hiyo ni Ordinary. Lakini kama tungekuwa tumeondoka na mchongoko, basi tusingetumia masaa yale, tungetumia masaa 3 na dakika 15. Chaguo ni lako Mtanzania. Toka kuzinduliwa kwa safari za treni ya umeme Juni mwaka huu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tumekuwa tukisafirisha watu wa kada mbalimbali, tumekuwa tukisafirisha makundi ya watu mbalimbali, lakini kipekee leo tumesafiri na Hazina SACCOS ambao wanakuja katika kikao kazi chao cha mwaka hapa jijini Dodoma. Tumepata nafasi ya kuzungumza na kiongozi wao atuambie walisikiaje, wameenjoy vipi kusafiri na treni hii ya umeme kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma.
Hazina SACCOS ni SACCOS ya Wizara ya Fedha ambayo inahudumia watumishi wa umma Tanzania bara. Mwezi huu wa 11 tuna mkutano mkuu wa wanachama hapa Dodoma tarehe 9 na tarehe 10. Kwa hiyo wanachama wa Hazina SACCOS takriban 100 waliamua kusema kwamba tunataka tutumie usafiri wa treni SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na siku ya kurudi pia Jumapili. Kwa hiyo wanachama wetu wamefurahia sana safari hii ya kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kwa kutumia usafiri huu wa treni. Wamefurahia vizuri huduma zinazotolewa humo ndani. Treni ni iko comfortable kwa hali ya juu, hakuna changamoto yoyote ambayo wanachama wetu wameipata. Kwa hiyo na sasa vikundi vingine au vyama vingine kama wana mikutano yao, basi usafiri mzuri wa kutumia na wanachama wao wakaenjoy, basi ni usafiri wa treni hii. TRC
yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Mtanzania mwenzangu, mradi huu ni mkubwa. Mradi huu utakapokamilika utakuwa na jumla ya kilomita 3076, ambapo sasa kwa urefu huo unaifanya reli yetu kuwa ndefu kuliko zote barani Afrika na ya tano duniani. Tuilinde na kuitunza kwa wivu kabisa miundombinu yetu. Kutoka hapa station ya Dodoma, shukrani kwanza kwa wenzangu Hassan Mbonde, Hamisi Omari na content creator wangu Amina Varisanga. Mimi ni Fred Mwanjala, mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano, Shirika la Reli Tanzania.